Yeah, mambo fresh, mambo poa sana, kila kitu kinazidi kwenda vizuri, au sio? Hii ni kutoka hapa nchini Tanzania. Yes, kutoka kwa jamaa mmoja hivi chawa mkubwa sana wa Diamond Platnumz, tunamzungumzia Baba Levo. Baba Levo bwana ameweza kufunguka. Ikumbuka jamaa bwana ni kigeugeu sana, aelewekaje, mara kushoto, mara kulia, mara juu, mara chini, yani yupo yupo popote anapoona kuna mpunga basi yeye ukimbilia hapo hapo, yani yeye yuko after money tu. Yes, umeona ndio tabia ya Baba Levo, nafikiri kila mtu anamuelewa, au sio? Sasa kilichotokea ni kwamba Baba Levo ameweza kufunguka kwamba yes, from now on yeah, yes, ni team Konde Gang. Umeona, ni jambo ambalo limekuwa ni surprise kidogo kwamba kwa Baba Levo kuweza kumkubali Harmonize na kuweza kuzungumza kwamba Harmonize anamkubali, kwamba Baba Levo amezungumza kwamba anamkubali Harmonize na ameamua kujiunga na yeye Harmonize kwa sababu pesa pia ipo na uwezo wa kipesa pia anao. Kwa hiyo ameamua kujiunga na Harmonize huku na yuko na Diamond Platnumz. Umeona, hiyo ndio hali halisi ya Baba Levo. Alipojaribu kuulizwa vipi kuhusiana na Diamond Platnumz, akasema Diamond Platnumz pesa nayo pia siwezi kumwacha, kwa hiyo mimi nitakuwa ni huku, kama ni malaya basi nitakuwa ni malaya sugu upande wa kushoto na kulia kote kote nitakuwa nataka, au sio? Kwamba anakuwa nataka kwa Diamond Platnumz na anakuwa nataka pia kwa Harmonize. Yaani ndio hali halisi kutoka kwa Baba Levo, huyu chawa mkubwa wa Diamond Platnumz kuweza yes kujiunga pia na Harmonize. Nafikiri jamaa anataka kutengeneza mpunga mwingine zaidi na plani zake, au sio? Lakini hali halisi ndo iko hivyo kuhusiana na Baba Levo kuweza kujiunga na Harmonize ama kutaka kuwa shabiki wa Harmonize na kuweza kumsemea kwa mambo mazuri tena kuanzia sasa, this time now Harmonize. Kama bado subscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.